Ni Brian yule wa Mombasa. My message to Africa Union presidents. We want to tell you that we have given you Raila Amolo Odinga, not because we don't love him, but we love him so much. Raila Amolo Odinga is the only man who understands the issues of Africa. Is the only man who will deal with the poverty in Africa. Africa will not be free until Africa has its own currency. Africa will not be free until we are not being guided by the West. Africa will not be free until the day West will stop interfering with our elections. Africa will not be free until our economy is not run by the West. Africa will not be free until the day we will have to make our own decision as a nation. So, we have not given you Raila because we don't love him. If you see Raila don't have value in you people, please bring him back to us. We still love him. He's our leader. So, don't be afraid to have Raila as your leader in Africa Union. You remember the words of the late. They said Africa, we only prosper if we have our own currencies, if our religion is not being interfered by the people of the West. So we don't have any issue with you. If we come back in Kenya, hao watu wanaongea hapa Kenya na wana kura ya Africa. The only people we should hear talking with us is the likes of Museveni, Suluhu, and the people and the rest, the presidents of Africa, not these leaders. Hao wanaongea tu ili watufurahishe macho kuwa wanapenda Raila, lakini ikifika wakati inafaa watupigie kura, that's the way they draw their line. So hao watu wakina Ichung'wah hapa wanatupigia kelele ati oh, wanapatia Raila kazi na hawana pesa, hawana kura ya kule. Hiyo ni nini sasa? So they should not stop, they should stop to blackmail us. Ati kuwa wao ndio wanatupatia kazi na wao hawana kura. Kura ni mtu mmoja tu, hatujasikia Ruto akisema kuwa atapiga kura, atatupigia Raila. Hao wanaongea tu hapa. So that is my point. Thank you very much.
Karibu mheshimiwa. Tumependa hiyo opinion ni tamu sana.
Mimi kama nilivyosema siku ile, uchambuzi wangu na msimamo wangu unakuwaga tofauti kidogo na watu wengine. Nitazungumzia kuhusu issue ya Raila Odinga kuchaguliwa katika kile kiti cha African Union. Sasa basi, kama ambavyo tunajua Wakenya wamegawanyika mara mbili sasa hivi. Kuna wale ambao wanapenda Raila aende apate kile kiti. Vile vile kuna watu ambao hawapendi Raila aende kule apate ile kiti. Tumegawanyika mara mbili katika nchi ya Kenya. Lakini hawa wanaotaka Raila aende na hawa ambao hawataki Raila aende, naweza nikasema sababu anazozitoa hazifikii kuonyesha yani ule uzito kwa nini mtu hataki Raila akuange apate kile kiti kule. Na hii inatokana na ile shida ambayo tuko nayo ya tribalism. Unapinga Raila asikuange mkubwa kule kwa AU, kwa AU. Kwa misingi gani? Kwa sababu gani? Mimi naweza nikasema hivi. Unapomwona William Ruto anampigania Raila akuange mkubwa kule, kunazo sababu nyuma yake. Unapomwona Ichung'wah anapinga Ruto asimunge mkono aende kule, kunazo sababu kwa nini Ichung'wah anapinga Ruto amunge mkono Raila. Mimi nasema hivi, Raila Odinga akifaulu kile kiti kule kwa nguvu ya Ruto, amemsaidia, amekuwa kule, hiyo italeta hatari, hatari ambayo wewe Mkenya ya kawaida huioni, lakini wale watu politicians from the mountain ama wale watu ambao wamejaribu kuzuia Raila asitawale katika nchi hii, na nikisema hivyo sisemi ni watu wa mlima peke yake, ni kwamba wanajua Raila akifaulu kule hiyo kiti, Raila inawezekana akaregesha mkono kwa upande wa Ruto. Kuregesha mkono Ni yale maneno yaliyoongea Ruto siku ile kwamba Raila, nilikupigia kura safari moja, na wewe kwa nini usiniunge mkono na mimi kura yako kanipatia? Hii ndio kitu ambacho kinaogopewa na watu wote kwamba Raila atakapomwendorse Ruto 2027, basi hii Kenya itakuwa na mwelekeo mgeni wa kisiasa. Itakuwa na mwelekeo mgeni wa kisiasa ni kivipi? Ni kwamba Ruto atakuwa ni rais safari ile akiwa na kura zile za Raila, atakuwa na uzito ule wa Raila. Atakapokuwa na ule uzito wa Raila, Ruto will never be the same. Ruto hatakuwa ule rais unayemjua, atakuwa ni rais ambaye ana kura za Kenya nzima, ana kura za Raila, alafu na zile zake wherever, wherever, wherever. Atakuwa ni mtu ambaye anaweza kufanya independent decisions za kikatiba ambazo sasa hivi hawezi. Nimetangulia kusema kwamba President Ruto is a captive president. President Ruto is a political slave. Nishawahi kusema hivyo mara nyingi. Na ninaposema kwamba Ruto is a political slave, sizungumzi kwamba ni madharau, nazungumza kifalsafa. Ni political slave kwa sababu gani? Kwa sababu tuliwahi kuzungumza juzi tukasema wewe ukinichagua mimi, ukinifanyia kampeni mimi na nikikuanga kile kitu ambacho ninataka. In theory mimi nakuanga mtumwa wako. Mimi nakuanga wewe, lazima nikusikize kwa sababu wewe ndio umefinance kampeni zangu, wewe ndio umenipigania. Inabidi mimi nikisimama katika urais wangu nikuangalie wewe ambaye umenifinance. Sasa Ruto ni slave wa zile block vote alizopata katika Rift Valley na katika Mount Kenya. Na ndio unaona hivi tunavyozungumza wanamshika miguu. Mambo yote atakayofanya lazima wale wanakuja nyuma yake wanamwambia bwana, hii kitu unachotaka kukifanya kina faida gani na sisi? Unaona? Wewe unamwona Ruto anaweza fika mahali ukamwona haperform katika upande fulani, ni kwa sababu yeye amekamatwa miguu na wale na zile blocks ambazo zilimpigia kura. Lakini hapo 2027 atakapokuwa amekuwa endorsed na Raila, basi atakuwa yeye hana haja ya kubabaika na kura za mlima, atakuwa yeye hana haja ya kubabaika na mlima na kura za popote, manake ana kura za ile block ya Raila atakuwa yuko nayo. Na ni kitu gani kinachohofisha Ruto atakapopata kura za Raila? Mimi nasema hivi, Raila atakapopata kile kiti, mtu wa kwanza ambaye hatafurahikia ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hafurahikii Raila apate kile kiti kule. Hafurahikii kwa nini? Hafurahii kwa sababu kile kiti atakapopata kitamleta karibu na William Ruto. Na Uhuru yuko pale katika Azimio kufanya kazi moja peke yake, kuhakikisha Ruto na Raila hawafanyi handshake. Maanake Ruto na Raila wakifanya handshake, kura za sehemu fulani katika nchi hii zitakuwa hazina maana kwa upande wa Ruto. Zina uwezo wa kusababisha utawala wa makabila mawili ukavunjika. Zina uwezo wa kufanya hii nchi ikachukua mwelekeo mpya wa kisiasa. Maanake kama nilivyosema hapa, for Raila to be president, to be the president in this country, it is possible ikiwa atafanya formula moja ambayo nilitaja siku ile, a circumvent the IEBC, ahepe ile electrical, ile kura, ahepe the ballot box. Unaweza kuwin presidency, unaweza kuwin timu, inaweza kawin scorer, si lazima afunge. Mimi ni scorer wa ile timu, lakini naweza nikafunga through somebody else, naweza nikafunga through somebody else. Sasa kitu ambacho mimi najaribu kuzungumza ni kwamba tumeona Uhuru akimuunga mkono Raila na hakudeliver urais wake, lakini kama Raila ataweza kumwendorse Ruto, basi huenda 2027 Ruto akaja akawa rais ambaye ni tofauti na vile tunavyomuona. Na hiyo kitu ambayo tunazungumzia, Uhuru ni mtu wa kwanza na Martha Karua na whoever whoever hawawezi kubali itokee. Wanajaribu kuzuia Raila asishikane na Ruto, na ndio maanake juzi aliposema mimi nimemwendorse Kalonzo, Azimio hawakufurahikia. Hawakufurahikia kwa sababu gani? Sababu wanajua yeye Raila yule mtu ambaye anaweza kumwendorse alafu awe rais, itakuwa ni kama ambaye Raila ameingia kwenye kiti, na wao hawataki Raila atawale. Kwa hivyo wanajaribu kusema kwamba watamuunga mkono, wanamu escort into retirement, aende apotelee hivyo. Lakini kile kiti mimi naamini atapata. Wale watu ambao wamemzuia Raila asitawale hapa watafanya bidii, hata kama ni nani ni wazungu, watafanya bidii apate kile kiti ili aondokee siasa ya Kenya. Unaona?
Yangu ni hayo machache, Mungu akipenda nitachambua siku nyingine.